Katika Qur'ani Allah kanukuu habari za Farao. Farao anafahamika katika vitabu vyote, lakini Qur'ani imemweleza vizuri zaidi.
Farao.
Farao, Firaun laanatullah alayhi,
Laanatullah alayhi.
Namna aliyoitumia mbaya sana ya kuishi na watu maana akaua, akatesa, akadhulumu, akajigamba, akajiita yeye ni mkubwa mahala pale. Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kumleta mazingira ya maji yale ambayo alikuwa anayanywa, anayaoga, anamwaga atakavyo yale maji, anatumia atakavyo manake. Allah akamleta kule, alafu yale maji ndio yakambana Farao. Alivyobanwa mwisho wa hawa watu, Mungu anasema malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, muda huo anakula kipigo, makofi nyuma na mbele, vibao, vibano. Manake kibano cha maji yamembana Firauni, hatoi pumzi vizuri. Ile adhabu ya malaika hapo sasa ndio akajitahidi sasa, naye hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Mungu. Yani akataka kuwa mcha Mungu kwa muda ule, dakika za mwisho anaziita dakika za nini zile?
Za lala salama,
Lala salama, za kutolewa roho, dakika za lala salama. Firaun ndio fastaslama, sema amantu bi rabbi Musa wa Harun, naye anasema nimemkubali Mungu wa Musa na Harun, Mungu wa Musa na Harun, kwamba sasa nimekubali kutii amri zako Mungu, nitoe tu hapa, lakini hakuna nafasi tena. Ana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ndugu zangu, ujumbe ni kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuache ujanja ujanja.
Naam.
Walibasu taqwa khair.
dhalika
Basi vazi la ucha Mungu hilo hasa ndio vazi la khairi bora.